Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za mastaa. Like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Ujambo mtazamaji wa OTV, karibu katika taarifa mbalimbali za habari. Jina langu naitwa Marcel Lazaro. Kama bado huja subscribe, subscribe ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali. Na taarifa tulionayo ni kutoka kwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ambako amezindua kituo cha huduma za simu kwa wateja ambacho kazi kubwa ni kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya ikiwemo magonjwa mlipuko. Akizungumza na waandishi wa habari, Ummy Mwalimu amesema kituo hicho kina uwezo wa kupokea simu 1000 kwa wakati mmoja na kuunganisha vituo 5 kwa wakati mmoja. Amesema kazi ya kituo hicho ni kupokea maoni, taarifa, maswali na ushauri kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya afya, na amewataka wananchi kupiga simu 199 ili wapate huduma, na walioko nje ya nchi wanapaswa kupiga namba 0800110124. Amewataka wananchi kupiga simu kwa ustaarabu, kutumia lugha ya staha na kutoa taarifa sahihi ambazo zitasaidia serikali na Wizara ya Afya kuchukua stahiki na kwa wakati. Amefafanua kwamba kituo hicho kitatumika kutoa elimu na miongozo mbalimbali kuhusu masuala ya afya na kitakuwa na wataalamu 150 wakiwamo wataalamu wa afya, wauguzi na madaktari. Amesema endapo Wizara ya Afya itaweza kutumia vizuri TEHAMA itachangia changamoto mbalimbali zilizoko kwenye sekta ya afya, huku akitaka jamii itambue kinga ni bora kuliko tiba na kwamba serikali ya awamu ya 5 katika kipindi cha miaka 4.5 imefanya vizuri katika masuala ya tiba na kinga. Waziri wa Afya amependekeza kituo hicho kupatiwa jina la Afya Call Center baada ya kituo cha huduma za simu ambacho kitakuwa kikishughulikia magonjwa yote. Naye kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe amesema kituo hicho kitatumika kutoa taarifa sahihi kwa jamii na kwa wakati. Awali mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma Dr. Ama Kasangala alimweleza Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kwamba kazi kubwa ya kituo hicho ni kupokea maswali, maoni na ushauri kutoka kwa wananchi na kufanyiwa kazi na wataalamu wa afya. Mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani nchini Tanzania WHO, Dr. Tinges Kensela amepongeza kuanzishwa kwa kituo hicho kwa kuwa kitatumika kujibu maswali ya wananchi kuhusu magonjwa mbalimbali. Na pia kwa upande wao, wadau wengine walioshiriki katika ujenzi wa kituo hicho wameipongeza serikali na Wizara ya Afya kwa kuzindua kituo hicho, kwani kitasaidia kujenga imani kubwa kwa wananchi katika masuala yanayohusu afya. Asante kwa kutazama OTV, naendelea kuwa mdau wetu. Mimi naitwa Marcel Lazaro. Magonjwa kwa hivi sasa ni janga katika dunia. Wanasayansi na wataalamu wa afya hushauri zaidi kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Miongoni mwa tahadhari hizo ni pamoja na kuepuka kushikana mikono, kusogeleana, kuepuka mikusanyiko, pamoja na kutumia vitakasa mikono kama vile sanitizer. Hivyo wataalamu hushauri zaidi kutumia sanitizer katika kutakasa mikono ili kujikinga na virusi pamoja na bakteria wanaosababisha maradhi. Ndiyo maana kampuni ya Mati Superbrand Limited inakuletea Maxcare Hand Sanitizer. Ili kupata Maxcare Hand Sanitizer original kabisa yenye uwezo wa kuua bakteria pamoja na virusi kwa zaidi ya 99%. Kwa mahitaji ya bidhaa hizi kwa jumla na rejareja, wapigie sasa kwa simu namba 0784478635. Takasa mikono yako kwa hand sanitizer original kutoka Mati Superbrand Limited.